Ndugu mnaotusikiliza, kwa maamkizi mema na bora kabisa, amani na huruma yake Mwenyezi Mungu iwe juu yenu watukufu. Ujumbe huu baada ya kuwa tumemshukuru Mungu wetu ambaye ameweza kutuongoa na kututoa katika giza kupitia visa mbalimbali ambavyo vinapatikana akaviweka katika kitabu chake kitukufu, na ikawa ni funzo kwetu, ni kiigizo kwetu, ni mwanga kwetu katika maisha yetu. Hivyo basi tutazungumza katika ujumbe huu ambao ni wa kwanza kuhusu mtume huyu wa ulimwengu mzima Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huyu mtume, ndugu mnaotusikiliza, ndiye ambaye kajawa na mengi ambayo sisi tunapaswa kujifunza katika nyanja hali tofauti tofauti za kimaisha, kazi, uvumilivu, ushujaa, mapenzi juu ya wengine, huruma, hekima, siasa, lakini pia utukufu na utu pia. Haya ni yote mambo ambayo tunaweza kujifunza kupitia maisha aliyoishi huyu mtume wa ulimwengu mzima Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi katika ujumbe wetu huu wa kwanza namba moja, tutafahamu masala manne tu, kwamba ni nani huyo mtume na amekuja na kitu gani na anatoka katika koo ipi, nasabu yake naye inaungamana na wepi katika mitume waliopita. Mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ni mtume ambaye ametumwa kwa watu wote, nchi zote, ulimwengu mzima, kwamba kwa makabila tofauti tofauti, kwa nchi tofauti tofauti, huyu amekuwa ni mtume ambaye si ametumwa kwa watu fulani, baadhi ya nchi fulani. Hasha, hapana hiko kitu. Yeye ni mtume wa ulimwengu mzima, nchi zote, mataifa yote, kabila zote. Huyu ni mtume ambaye hatapatikana mtume baada yake, na ndiye aliyokuwa imamu wa mitume waliopita kuanzia Adam, Nuhu, Ibrahim mpaka Isa bin Maryam. Lakini amekuja na kitu gani huyu mtume? Katumwa juu ya kitu gani? Kaagizwa kitu gani huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu amekuja na dini ya amani ambayo inatafuta amani, nayo kama inavyoitwa dini ya Kiislamu, dini ambayo haitakubaliwa dini yoyote tofauti na hiyo, kwamba Mungu hatakubali dini nyingine tofauti isipokuwa dini hii ya Kiislamu ndiyo ambayo itakubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama. Na pia huyu mtume sallallahu alaihi wasallam Muhammad anatokana na kabila lilokuwa tukufu lake Quraishi, na ndilo kabila ambalo lilikuwa lina heshima kubwa, ni miongoni mwa makabila yaliyokuwa na heshima kubwa katika sehemu hiyo ya Makka. Na kama ambavyo mtume huyu wetu Muhammad, mtume huyu wa ulimwengu mzima, nasabu yake katika mitume waliopita inaenda kuungana na nabii huyu Ismail bin Ibrahim alayhi wasalam, amani za Mwenyezi Mungu ziwe nao pia. Kwa hivyo nasabu yake huyu mtume inaenda kuungamana na nasabu ya Ismail Bin Ibrahim, ambaye naye ilikuwa ni mjumbe mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni mambo machache ambayo tumeanza nayo katika kufahamu history ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukamfahamu kwamba yeye ni nani, amekuja na kitu gani, lakini pia kabila lake ni lipi, na mwisho kabisa kwamba tukafahamu nasabu yake, ukoo wake unaungamana, unakwenda kuungana na ukoo wa nani katika mitume waliokwisha tangulia. Darsa hii ni ya kwanza, somo la kwanza, litalofuata ni somo la pili insha Allah. Wassalamu alaikum.